Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yule mtoto kwa sababu ile nyumba ni smart house, ndio neno lake la kwanza akaongea akasema "Window open", dirisha likafunguka, akasogea mpaka nje, akakaa kanachungulia chini, akachukuliwa na upepo, yule mtoto akafa. Eric Clapton akaanzisha style inaitwa, ile style inaitwa unplugged, inaitwa unplugged. Ndio hii style alimwigia mwanaye. Sijaweza kutunga nyimbo ya Maunda Zorro, lakini naweza kuimba nyimbo ya Eric Clapton kwa umakini wa ajabu sana. Sikupanga kuimba, lakini lazima niimbe. Maunda akija hapa tunaimba sana. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong, carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? I'll find a way through night and day, 'cause I know I don't belong here in heaven. Things can break you down, things can break your heart, things can break your knees. Ever you're begging please, begging please. Across the wall, there's peace I know. 'Cause I know there'll be no more tears in heaven. Things can break you down, things can break your heart, things can break your knees. Hurry you begging please, begging please. Oh, would you know my name if I saw you in heaven? Across the wall, there's peace I know. 'Cause now there'll be no more tears in heaven. There'll be no more tears in heaven. There'll be no more tears in heaven. Woo!
Asante. Huyo ni baba mzazi wa Maunda
Jesus Christ.
ambaye ameimba wimbo huu kwa ajili ya mwanaye Maunda. Baba, kama una chochote unataka kumaliza kusema, karibu.
Sina cha kusema, ni kwamba nasema kwamba juzi, unajua Maunda hata hivi ni Mlutheri, anakuja ananifundisha mambo ya Lutheri, ananiambia, akawa ananipa story ya Jesus, akasema Yesu alipokuwa jangwani akaomba apewe msaada wa mtu wa kuongea, akasema unajua baba, mimi sijui kuongea sana. Baba yake akamwambia, wewe ukifungua mdomo maneno atatoka. Kwa maana hiyo lazima tuamini kwamba maneno yote alikuwa anaongea Jesus Christ, Yesu Masaya, kwamba yalikuwa ni maneno ya Mungu. Sasa katika sala moja ya Yesu ambayo siwezi kuongea yote, kuna sehemu anasema ni Baba tusamehe kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. It's not a plea, it's a statement. Na ndio maana watu wengi wataenda motoni kwa sababu hawawezi kuwasamehe watu waliowakosea. Kama Maunda aliwahi kukukosea, samehe. Kama hujamsamehe leo, huwezi kumsamehe tena. Kama Bimji aliwahi kukukosea, samehe. Kama Banana aliwahi kukukosea, Wireless aliwahi kukukosea, Zoro nimewahi kukukosea, nisamehe, kusudi na wewe uweze kusamehe. Asante. Yule mtoto kwa sababu ile nyumba ni smart house, ndio neno lake la kwanza akaongea, akasema window open, dirisha likafunguka, akasogea mpaka nje, akaja akanachungulia chini, akachukuliwa na upepo, yule mtoto akafa. Eric Clapton akaanzisha style inaitwa, hiyo style inaitwa unplugged, inaitwa unplugged. Ndio hii style amuimbia mwanaye. Sijaweza kutunga nyimbo ya Maunda Zoro, lakini naweza kuimba nyimbo ya Eric Clapton kwa umakini wa ajabu sana. Sikupanga kuimba, lakini lazima niimbe. Maunda akija hapa tunaimba sana. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong, carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? I'll find a way through night and day, 'cause I know I don't belong here in heaven. Peace can bring you down, peace can bring you up.